Ngoja nikwambie,
Let me tell you,
kwa namna Roho Mtakatifu alivyo na uwezo aliouweka ndani yetu, hakuna mtu anaweza kufunga mlango kwenye nyumba ambayo Mungu anataka uingie.
the way the Holy Spirit is and the ability placed inside of there is no one that can shut a door in a house that God wants you to enter.
Hakuna awezaye kufunga mlango sehemu Mungu anayotaka uingie.
There is no one who is able to shut a door in a place God wants you to enter.
Na wakijaribu kufunga mlango, Mungu anaanza kudili nao.
And when they try to shut the door, God starts to deal with them.
Watu wengi hawaelewi.
Many people don't understand.
Mungu huwa anaanza kujiinua na adui pindi adui anapoanza kuresist.
God, He starts to uplift himself when the enemy starts to resist.
Anayeanza kukuziba pale ambapo Mungu anataka umiliki, Mungu ndo huwa anaanza naye.
Whoever starts to block you, where God wants you to possess, that is who God starts with.
Ngoja nikuonyeshe hichi kitu.
Let me show you this.
Wakati Musa amewatoa wana wa Israeli anawapeleka Kanaani, bahari ya Shamu ilipofunguka, walipokuwa wanapita, Mungu hakuwa na shida na jeshi la Wamisri, hakuwa na mpango nao kabisa.
While Moses removed the Israelites and he's taking them to Canaan, when the Red Sea parted, and as they were passing, God didn't have a problem with the army of the Egyptians. He didn't have any plan with them.
Shida ilianza pindi jeshi lilipoanza kuwafuatilia.
The problem began when the enemy started to chase them.
Jeshi lilipoanza kuwafuatilia, Biblia inasema ghafla matairi ya yale magari ya jeshi la farasi walionayo ghafla yakaanza kuwa mazito.
When the army began to chase them, the Bible says, suddenly, the tires of the chariots they were riding, suddenly they became heavy.
Mungu hakuwa tu na Waisraeli kuwavusha, alirudi nyuma akaanza kudili na watesi wao.
God wasn't only with the Israelites, He returned back and started to deal with the oppressors.
Ghafla wakawa hawawezi kukimbia kama wanavyokimbia.
Suddenly, they couldn't run as they were able to.
Ndio maana ukiogopa, kwa sababu kwenye hilo eneo lina mtu, bado hujamjua Mungu unayemwabudu.
That's why when you are afraid, because there's someone there, you still don't know the God that you serve.
Bado hujamjua Mungu unayemwabudu.
You still don't know the God that you serve.
Haijalishi mlima una watu na wakubwa kiasi gani, lakini as long as Mungu amezungumza kwa habari yako, as long as Mungu ametamka kwamba wewe lazima uwe director kwenye kampuni, as long as Mungu ametamka kwamba wewe lazima uwe mwanasiasa, as long as Mungu ametamka kuwa wewe lazima uwe kiongozi, as long as Mungu ametamka kwamba wewe ni
It doesn't matter if the mountain has people and how great they are. But as long as God has spoken to you, as long as God has declared that you must be a director in this company, as long as God has said it, that you must be a politician, as long as God has said it, that you must be a leader, as long as God has declared.